Madora TV leo tupo msibani na msiba huu ni wa mtoto wa mwimbaji wa nyimbo za Injili George Kayala, na inasemekana kwamba kifo cha mtoto huyu Baraka kimetokea tarehe 2 mwezi huu wa kwanza mwaka 2021, na chanzo cha kifo hichi inasemekana kwamba walikwenda beach kuogelea na mwisho wa siku mtoto Baraka alizama na kuweza kupoteza maisha. Na tumefika makaburini mahali ambapo atalazwa kijana Baraka. Okay, neno zima, neno ambalo unaweza kutoka kwa familia ya Baraka.
Kwa kweli neno ambalo naweza nikatoa ni kwamba naomba sana Mungu awatie moyo kwa kipindi hichi kigumu, awatie sana moyo na awape ujasiri wa kuweza kumove on, kwa sababu kuondoka kwa Baraka kumeacha gap kubwa sana katika maisha yetu.
Yeye mlinzi wangu atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Maisha haya nayakabidhi kwako Mola wangu we. Maisha yangu
Ukipa dakika mbili tatu umzungumzie Baraka, utamzungumziaje?
Baraka kwa ninavyomuelewa ni mtu fulani alikuwa mcheshi, pia anapenda kupambania haki kiukweli. Kwa mfano ukimfanyia kitu ambacho kidogo hawezi kukipenda, atakufuata atakwambia. Itamchukua muda lakini kufikiria ni kwa nini umemfanyia hivyo. Lakini nafikiri atakufuata pia atakwambia ulinikosea au tulikoseana, tusameane, itakuwa imeisha. Lakini Baraka ninapomjua mimi ni mtu ambaye hawezi kukalia kitu kimya kama kimemuudhi au amekichukulia yeye vibaya. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye nitaendelea kumkumbuka, afu mimi nikiwa pia ni kiongozi wake hivyo hivyo shule ya Olevo. Nimekutana naye kweli nina machungu kwa hii issue iliyotukuta. Kidogo kwa mazungumzo yangu yameishia hapo. Kwa kweli ni issue fulani ambayo imetugusa sana sana sana. Siwezi kuisemea sana.
Saa 12 nikamuuliza, hebu nipe taarifa za nini kinachoendelea. Kaniambia taarifa ni kwamba hapa niko baharini, tunasubiri tu kupata maybe mwili wa marehemu, kwa sababu matumaini kumpata akiwa hai hayapo tena. Ila akasema kwamba tumeambiwa na wataalamu wa mambo ya bahari kwamba yamkini mpaka saa 4 mtoto tunaweza tukaona mwili wa marehemu. Kweli kwenye majira kama saa 5 hivi akanipigia simu kwamba mwili wa marehemu umeonekana, lakini bahati mbaya amefariki dunia. Nipo kwenye gari, kwa kweli nililia peke yangu.
Baada ya tukio la kaka tumejifunza nini sasa kuhusiana na kwenda kuogelea baharini?
Ujuaji unatakiwa kwanza usiwe mwingi. Kwa mfano yani kama yeye alienda kabisa kwenye kina, itakuwa kama anataka kuogelea angeishia tu pale pale mwanzoni mwanzoni anafurahia basi. Sasa yeye alienda sijui kuogelea mbali huko ndio ikamkuta.
Aliyekuwa ananihimiza nisome. Akaniambia mdogo wangu soma, maisha bila kusoma haya magumu sana. Akaniambia aina hata kunipiga ananipiga, mradi tu niweze kusoma. Sasa nikamwambia sawa, nitakuwa nasoma. Kama siku nikizembea ananikumbusha tena soma, kwa sababu huwezi jua, mimi nafikiri mimi kwamba ataishi maisha marefu. Kwa hiyo nikasema haya nasoma. Sawa. Leo ndio hivyo namkumbuka. Kananiambia soma, tunatania na maisha yetu yakiwa matani sana. Yani maisha ya matani inaumiza kwa sababu muda wote mnakuwa mnacheka. Yani hata kama mkombana ni mara chache sana. Kwa hiyo hivyo yani.
Naitwa Mchungaji Ruti Mwamfupe, ama mwimbaji wa nyimbo za Injili wamezoea kuniita Madam Ruti. Tunamshukuru Mungu sana, leo tunaweza kusema kwamba imekuwa siku ya baraka, kwa sababu tunapokumbukana kwenye matatizo kama hivi tunamtukuza Mungu sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya waimbaji wengi wa nyimbo za Injili ambao wamejitokeza katika tukio hili la kumtia moyo na kumfariji mwenzetu Kabula Maganga ambaye ameondokewa na mtoto wake. Na Na hapa ndipo tumetoka kuulaza mwili wa mtoto wake. Waimbaji walikuwepo wengi sana, walikuwepo wakina Upendo Sapali, walikuwepo wakina Lilian Kimora, Joyce Ombeni, wakina Kimlola Kimlola. Kwa kweli walikuwepo waimbaji wengi wengi, siwezi kumtaja mmoja mmoja. Kweli nimetambua kabisa ya kwamba sisi watumishi wa Mungu kwa njia ya uimbaji tuna upendo wa pekee sana. Na acha tu niseme kwamba Mungu awabariki sana, na niwaombe kwamba tuendelee kushikamana na kupendana namna hii hii. Tunaposikia jambo lolote kwa mwenzetu, liwe la furaha liwe la huzuni, basi tunapojitoa tunaacha Mungu anapokea utukufu. Mungu awabariki sana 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 sana.
Sisi ni waimbaji na sisi ni moja ya waimbaji ambao tumekuja kuwakilisha wenzetu. Mimi ninaitwa Upendo Sapali na pia mimi ni MC, naitwa Mama 4G. Tumekuwepo hapa kuwakilisha waimbaji wenzetu. Tulikuwa na msiba wa mtoto wetu, mtoto wa mwenzetu anaitwa Baraka na sasa ni marehemu ambaye tumemsindikiza leo na kumlaza makaburini hapo. Na tunamshukuru Mungu, tulikuwepo waimbaji wengi, mchungaji Madam Ruti, Madam Juvenalista Mabumba, tulikuwa na waimbaji wengi akina Mamkiki Mlola, akina Liliani, kina Joyce Ombeni na wengine wengi, lakini kuna wengine ambao hamjafika. Tunatamani kusema unaposikia msiba kwa mwenzio, hebu jaribu kuinuka ili na wewe siku nyingine waje kwako. Unapopanda ndicho utakachovuna. Mungu akubariki sana. Tunawapa pole sana Kabura George pamoja na George. Mungu awabariki.